Mungu anatangaza mwisho mwanzo, kwa anakutangazia maisha bora ya baadaye mwanzoni kabisa. Kwa hiyo adui anachokiangalia, tunazungumzia juu ya vikwazo, si vikwazo vya jinsi ya mwili, vinaanzia rohoni. Tunazungumzia juu ya vikwazo vya kiroho. Mwambie mwenzako, tunazungumzia juu ya vikwazo vya kiroho. Kwa adui anachokitafuta ni kwamba ni kuzuia ile ndoto yako isipate kutimia. Kila moja Mungu alipomleta duniani, lipo kusudi la kuwepo duniani. Hilo kusudi ndilo adui analolitafuta lisitimie. Atakuwekea vikwazo, atakuwekea vizuizi. Haleluya, haleluya! Atakuwekea vizuizi. Na naomba udake hii vikwazo viko tofauti tofauti, vipo vikwazo mbalimbali, lakini kwa jinsi nitakavyoenda na somo hili ni kwamba vipo vikwazo vya kimazingira, lakini vile vile kuna vikwazo ambavyo vinakuja kutokana na mtu kile alichokibeba. Kwa kikwazo nilicho nacho mimi katika ulimwengu wa roho si kile ambacho ulicho nacho wewe. Kwa hiyo kadiri kile ulichokibeba ndicho adui anachokitafuta. Ile ahadi Mungu aliyoikusudia kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, kila mmoja amempa talanta yake. Kumbuka maandiko yanasema mwingine alipewa talanta moja, mwingine alipewa tano, mwingine 10, hivyo na kuendelea. Kwa kadiri ulivyo navyo vingi ndivyo na vikwazo vinavyokuwa vingi. Haleluya. Kwa ukiona mambo hayaendi, kila unalolifanya usitafute jambo lingine. Lazima utambue ni vikwazo vya namna gani vinavyokuzuia usifikie pale unapokusudia kufika.